Nadhani kama ningekuwa kwenye mambo ya serikali ningekuwa katibu. Mimi mtendaji sana. Naomba nikupe tu insight ndogo sana. Tunajua watu 800,000 mpaka milioni kwa mwaka wana apply kwenye ajira rasmi. Lakini only 5.7% ambao ni watu kama 40, 40,000, hao ndio wanapata nafasi ya kupata ajira.
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, nishukuru family, nimshukuru ndugu yangu Nape, waziri wetu, viongozi wa serikali, marafiki wengi waliokuwepo, viongozi wengi wa media waliokuwepo. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa katika roho. Cha pili, nitoe shukrani zangu kwa familia ya Bakhresa na uongozi wote wa Azam. Kiukweli inakuwa ngumu kidogo kukubali haraka sana, lakini nafikiri kwa guarantee ambayo tulivyokaa na kuongea na uongozi wao waliliona. Nafikiri hata siku ya kwanza wanakwenda kukutana na management ya Azam waliogopa, nikamwambia mtakwenda nyinyi wenyewe, na kweli wamekwenda siku ya kwanza, ya pili, kila kitu kikawa sawa. Maisha haya ni wewe mwenyewe unavyoyapanga. Hao vijana wawili wameyapanga pamoja na timu yao, pamoja na timu yangu, na wamepanga mambo mazuri ambayo kiukweli mnayaona. Na nia sio hapa, kwa sababu kila siku mimi nawaambia think out of the box, usifikirie sana hapa tu. Sasa hivi sisi tunafikiria uende kwenye diaspora ya watu milioni 7. Kwa hiyo hii itakuwa ni ajira ya watu wengi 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 zaidi. Mimi jukumu langu siku zote ni kutengeneza platform. Nimetengeneza platform nyingi za kuwasaidia vijana, nyingine nasemwa, nyingine sisemwi, nyingine najulikana, nyingine sijulikani, lakini na uhakika waziri wangu wa habari anajua almost 80% or 90% kwa njia moja au nyingine wamepitia katika hizo platform. Kwa njia moja au nyingine lazima watapitia hapo. Tumeanza vizuri kwa hili, lakini nia yetu sasa hivi ni kubadilisha sana wigo. Tunakwenda kwenye wanawake purely, radio ya wanawake ambayo nafikiria waziri akinipa kibali itaanza wakati wote. Tunakwenda kwenye TV ya kwanza ya kilimo, ya kwanza ya kilimo, kwa sababu tuna uhakika nia ya serikali na vijana ambao wako wengi wanamaliza shule, kiukweli bado wanachukulia kilimo ni zamani ukiambiwa nenda kalime inamaanisha umekosea. Kwa hiyo toka tunazaa matajiri wengi duniani wametoka kwenye kilimo. Lakini mimi niwashukuru sana hao vijana wawili, kwanza wana jitihada wao wenyewe, pili wana respect, tatu wana uwezo na uthubutu. Wana uwezo na uthubutu, hicho ndio kitu muhimu zaidi. Naomba nisiwachoshe, niwatakie usiku mwema, na naomba niwashukuru sana nyinyi kwa sababu bila nyinyi kuja kuwasupport hawana wanachoweza kukifanya. Niwashukuru sana wote mliokuwepo hapa. Baada ya kusema hayo, nafikiria mimi niwakaribishe, naomba niwakaribishe wote ndugu zangu ambao tumetoka mbali sana sana. Mwana FA hamna mtu asimjua, Nape hamna mtu asimjua, na wote kwa kiasi kikubwa sana wameshiriki katika kuwezesha hili linaloendelea. Jamani, naomba niwakaribishe.
Ziko huku tu. Sawa mheshimiwa, hizi zibaki huku. Okay, karibuni sana waziri, naibu waziri na mheshimiwa Nape. Unajua kuwa na waziri kwenye jukwaa la
Mlioko katika ukumbi huu, namwona Mheshimiwa Rais wa klabu ya